Prince Mpumelelo Dube, Azam wangemwacha akacheza. Unajua kuna ukweli ambao watu hawataki kusikia. Azam tunaamini ni timu kubwa, lakini wana mambo ya kizamani vibaya mno. Mnamshikiaje Prince Dube? Dube kipindi anaondoka pale Azam alipoteza vitu viwili, soksi na boksa. Dube alipokuwa Azam, mbona alikuwa hachezi hivi? Azam wamemloga, wamwache akacheze. Zaka za kazi mnakuwa mawapi? Azam ameondoka kwa amani kabisa. Mchezaji akigoma kucheza kwenu ni kosa, mnamhatarishia hadi maisha yake ya mpira kiasi hichi. Dube huyu kalogwa, Azam mwachilieni. Mlipofunga nendeni kafungue.
Sio Dube unamjua wewe.
Dube kalogwa yule na Azam bana. Ah, mambo gani hawa wanafanya?
Mchome, ukiona Young African the way ilivyocheza leo ni kama watu walikuwa wakishikilia roho tangu ameshika kocha Patrick Mabedi. Kwanza unaona mabadiliko kwenye kosi ya Young Africans.
Kwanza Yanga toka msimu umeanza, msimu huu 25 26, leo Yanga ndio kacheza mpira mkubwa. Yanga ameprocess, Yanga kacheza nafasi, Yanga kajilinda. Silver Striker katoka dakika 90 hana on target. Sio, unanielewa? Unaona kiasi gani Yanga inaendelea kuimarika. I believe Yanga msimu huu inaishia fainali.
Pacome Peodoh Zouzoua Verkosi. Kwanza umemwonaje performance yake kama moja ya key player kwenye kosi ya Young Africans?
Pacome Zouzoua yule ni MVP kwa sababu leo kamaliza mechi tangu anaanza before kuumia Pacome alikuwa na kiwango kizuri sana. Unaona kaenda kafunga goli kaumia. Ile ndio aina ya wachezaji ambao Yanga wanajivunia na anawaonyesha Ivory Coast hawajakosea kumuita timu ya taifa. Pacome ndio mchezaji pekee kutoka Tanzania anayecheza kombe la dunia. Kwa hiyo quality yake lazima uione tu uwanjani kwamba hii ni quality ya kombe la dunia. Pacome Peodoh Zouzoua kiukweli mimi nadhani kwa sasa ndio muhimili mkuu wa Yanga.
Siku za hivi karibuni kulikuwa na comparison kulinganisha mabeki Dickson Job pamoja na beki wa Simba Sport Club Rushine De Reuck. Kwa kile ambacho amekifanya Dickson Job kwanza kwenye mchezo wa leo, anaendelea kujiweka mbali zaidi au bado ana haki ya kuendelea kulinganishwa?
Kwa kiukweli mimi natamani waendelee kumlinganisha kwa sababu Rushine De Reuck ni beki mdogo. Unavomlinganisha Dickson Job unampaisha kidogo, unamfanya aendelee kujituma, lakini 1v1 Dickson Job ni bora. Ukiangalia leo, oya akapiga tackling kama 20, kafanya saves kama 30, kapiga ile blocking kama 120. Unaona kiasi gani beki amemachua. Kumlinganisha ni sawa kwa sababu tunamfanya